Naam, kuna mtu hapa ninaye tayari msanii. Bwana jambo.
Jambo sana kaka.
Ungejitambulisha peke yako na kuweza kutueleza marefu kuhusu wewe.
Kwa jina naitwa Sadiki Isa almaarufu unaweza kaniita The King Manjonjo ama mfalme wa movie.
Na tumeshakupokea hapa ndani, tulisikia kwamba umekuja hapa kwa ajili ya support, nadhani ndio hivyo.
Yeah, ndio tumekuja kwa sababu ya support, tumekuja kumsupport mwenzetu Kivo. Yeah, unajua kwamba sanaa ni kusapotiana. Kwa hiyo support mwenzako pia naenda kusupport. Kwa ndio mambo kama hayo.
Ya, nadhani kwamba ni msanii wa sinema. Ni sinema ipi ambayo nyipi ambayo mnakaribia kuitoa hivi karibuni?
Movie ambayo tunakaribia kuitoa hivi karibuni ni filamu ya Kibuyu. Filamu ya Kibuyu ndio tunakaribia kuitoa kwa sababu ni movie ambayo soon tulikuwa tushaitoa nyuma kidogo, lakini kwa sasa imeshakuwa hewani na karibia tutaitoa soon, sio muda si mrefu.
Haya, zamani tulisikia kuwa kuna picha yenu ambayo imewahi kufutwa kwenye mashini ya KM Pro. Ilikuwaje? Tupatie tufafanulie kuhusu hilo.
Sasa kuna movie ambayo ilikuwa imefutwa kitambo, walikuwa wanasema kwamba imefutiwa, lakini ilikuwa ni habari za mitandaoni ambazo zilizungumziwa hivyo. Lakini ile movie haijafutwa, ipo kabisa na ndio ambayo tunategemea kuifanyia lancement officiel bila shaka.
Tuseme kuwa ilikuwa kiki sasa.
Naam.
Yaani ilikuwa kiki.
Nafikiri ambaye alipost ndio alikuwa kiki kwake yeye, ambaye alikuwa ni kameramani mwenyewe binafsi, kwa sababu unajua tena wanangu na jina, kuna watu ambao wanalilia jina kiivo na nini. Lakini kama vile sisi kweli ilikuwa mshangazo, hata kwa sisi ilikuwa ni surprise kwetu sisi. Kwa hiyo baada ya kuwa surprise kiivo, ikabidi kama vile viongozi tuifuatilie kwa kina zaidi, tuangalie kama itakuwaje.
Asante sana.
Asante.